Kuhusu rafiki yangu ndoa yake nimeipenda, yani kuhusu ndoa yake namtakia maisha marefu tu kwenye ndoa yake na ndoa njema.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master au vipi? Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimeamua niwasogezee moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana hapo before au vipi, na sura sio ngeni bwana, na hapa namzungumzia Fetty Kibebe. Nikamua leo sio mbaya, nimsogeze tupige naye mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa hapa Benety Media au vipi? Inakuaje?
Safi.
Mishe vipi?
Fresh.
Wakati nasemaje?
Ziko poa.
Fetty kama Fetty. Naona siku hizi ni kuzidi kunawili bana.
Kawaida.
Kwanza na siku hizi Fetty ni mzuri sana. Hongera bana.
Asante.
Asante. Ya, na tunamwona Fetty ni moja kati ya mabimdada ambao sasa hivi wanashine sana. Na taarifa ambazo zipo kitaa sasa hivi ni kuhusiana na Fetty kuolewa bwana. Na tunasikia sasa hivi Fetty ipo kwenye ndoa yake. Labda hizi taarifa ziko vipi?
Ziko poa kitambo sana mbona niliolewaga kitambo sana. Nipo kwenye ndoa muda.
Muda.
Nishakuwa legend.
Au sio? Ya, mpaka sasa hivi Fetty amefikisha miezi mingapi kwenye ndoa yake?
Muda mimi sijui, sikumbuki.
Au kumbuki? Au sio? Ya, na kwa wale ambao hawajui mume wa Fetty wangependa kumjua leo, Fetty ni mke wa nani?
Isaac.
Isaac. Au sio? Kamwambe bani mle mule. Ya, na tunasikia sasa hivi Fetty ana mtoto bwana. Labda watu wangependa kujua mpaka sasa hivi mtoto wa Fetty ni wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Jina la mtoto wa Fetty nani?
Mwangaza.
Mwangaza. Kwa hiyo hapa Fetty ashaanza kuitwa Mama Mwangaza bwana. Au sio? Kwanza tuzungumzie maisha ndoa. Kwanza unaonaje maisha ndoa na familia kwa ujumla?
Iko poa, maisha mazuri ya.
Maisha mazuri.
Na nimeyapenda.
Umeyapenda au kutegemea?
Sikutegemea.
Au sio? Kwa hiyo Fetty anakuambia maisha ndoa ni mazuri bwana na umeyapenda au vipi? Na tunamwona hapo Mama Mwangaza ndo anazidi kushine siku baada ya siku. Labda baba mtu yuko wapi hivi?
Upo zake kazini.
Yupo kazini. Ya, tunaelewa kuwa hapo before tulikuwa tunamuona baba mtu alikuwa anajishughulisha sana na muziki, ila sasa hivi hatumuoni tena. Labda ni vitu gani ambavyo sasa hivi anajishughulisha navyo baba mtu?
Ashachaga upo zake kazini bwana.
Ashachaga. Ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka aache?
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sipendi.
Haupendi.
Aliachaga tu kitambo sana na yeye mwenyewe hakutakaga.
Mbona sasa wengine ulikuwa unaimba na wakati haupendi mume wako afanye muziki?
Ndio maana niliacha.
Ndio maana uliacha. Basi poa, tuzungumzie hapo hapo kuhusiana na muziki au vipi? Hapo natuambia kuwa uliacha muziki na ni kweli tukiangalia before ulikuwa unafanya vizuri sana. Ila sasa hivi haufanyi tena muziki, ila kuna moja kati ya video ambayo tumeiona sasa hivi ina trend sana, ni video ambayo imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana ya Fetty na Emoda au vipi? Ya, ongereni kwanza kwa kazi ile pale.
Sitoitika asante kwa sababu ni upuuzi.
Upuuzi. Upuuzi gani sasa?
Ni upuuzi tu.
Ni upuuzi. Unasemaje ni upuuzi na wakati tunaona siku mbili tatu hizi za nyuma hapa ndo ambao muziki umeachiwa na ni moja kati ya muziki ambao umepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Na siku zote watu waga wanaongea au mashabiki waga wanaongea Fetty na Emoda wakisema kae chini tu waandae kitu, lazima kitu kije konki. Waga nayo waga natokana na nini?
So mimi kukaa chini ni akili yake huyo huyo Emoda. Wimbo wenyewe kwanza ni upuuzi, watu wamepokea, lakini mimi mwenyewe nimeona hivyo hivyo si. Mambo ni mengi.
Mambo mengi.
Sijui nisemeje, mambo ni mengi, yani achana tu na huo muziki.
Au si? Niachana nao kiaje sasa na wakati tunaelewa kuwa mpaka muziki ufikie kupostiwa ni maelewano kati ya wasanii wawili.
Mimi sijui, alishagawahi kuniambia atauposti, nikamwambia siposti, ila akaposti. Mimi mwenyewe nilikuja kuionyesha kama masaa 12 YouTube ndo nikaiona. Nikaamua kuachana naye
Kwa hiyo muziki ni wa kitambo sana.
sana.
Kama miaka mingapi hivi nyuma?
So ni ya mwaka jana tu hapa, lakini ni ya mwaka jana.
Mwaka jana. Au si? Labda kwa hii situation ambayo Emoda ameichukua, labda una lipi la kumwambia na wakati kama ulivyosema hapo kwa uliwahi kumwambia asiposti, ila sasa hivi akaona uposti. Labda una lipi la kumwambia kuhusiana na hili hapa?
Mimi sina lolote la kumwambia, nimempa macho tu atajijua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Lakini hela ya Yesu ulikuwa shakula hela ya collaboration.
Hapana tu kulipanaga.
Hamkulipanaje? Labda hicho ndo kilipelekea Fetty baada ya kuona muziki akaona kabisa asiuposti au vipi?
Niko gani nimerizia like Niko gani nimerizia kipindi kile, lakini sijui nikwambieje, hatukulipanaga. So sasa hivi alikuwa kuja kuniambia mambo yake ya kuposti, nikamwambia gacha nina kwa sababu mimi mwenyewe nishaolewa hayo mambo I don't like. Lakini yeye akaamua afanye, acha afanye tu, atajijua mwenyewe.
Au si? Kizuizi hapo kikubwa ilikuwa kwa sababu ushaingia zako kwenye ndoa, mambo ya music tena ndo basi kabisa.
Mimi mwenyewe tu ndo nilikuwa sitaki, lakini hajanisababisha chochote, atajijua.
Aiza kuleta chokochoko zozote zile.
Hapana, hawezi hakuleta chokochoko, si nimemwambia.
Au si?
Kipindi alikujaga kuniambia nilimwambia anajua, na ndio maana nilisema tuachane naye tu, atajijua.
Ngapi? Hongera sana kwa ndoa wana.
Asante.
Maana sasa hivi mabinti wengi wanalilia ndoa hapa nyumbani kwetu lakini hawapati. Ila ukimwona mtu yuko kwenye ndoa na ametulia ni mtu wa kumpa hongera.
Asante.
Bani hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master au vipi? Na hapa niko na Fetty Kibebe. Tunazidi kupiga mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri bwana na vitu vikali au vipi? Kuna ili hapa Fetty ambayo nitaka tuzungumzie kuhusiana na ndoa ambayo sasa hivi ina trendi ya aliyekuaga bosi wako wa zamani Nyago Man Beberu, ya kumua rafiki yako au vipi? Tuzungumzie kwanza ndoa hii hapa. Kiupande wa Fetty, unaionaje kwanza ndoa ya bosi wako na aliyekuaga rafiki yako wa zamani?
Unyama.
Nyama.
Umeona vizuri.
Iko sawa. Labda una lipi la kuzungumzia ndoa hii hapa?
Naitakia tu maisha marefu.
Nataka maisha marefu.
Yaani izidi kuona maisha marefu kwa sababu najua itadumu tu.
Unajua kwa sababu haitafanya nini?
Itadumu tu.
Itadumu. Labda ni kitu gani ambacho umekiona mpaka utumie kauli kama na hiyo, unajua itadumu tu?
Kwa sababu wanapendana. Ya, wanapendana sana.
Tunapendana sana. Kwa hiyo mapenzi yao yalianza kitambo sana.
Sana.
Au si? Mapenzi yao yalianza kitambo.
Wao watu wachana, labda muachane nyinyi.
Labda tuachane sisi. Ya, na tunaelewa kuwa before hapo waliwahi kufunga ndoa au sio? Tuzungumzie tu hivyo kwa sababu ni kitu ambacho tena walitangaza kufunga ndoa, ila sasa hivi tunaona wamefunga ndoa mara pili mara pili. Au vipi? Labda ungetueleza hapo tungeelewa vizuri. Ile ya kwanza ilikuwa ni ndoa kweli au vipi?
Hata wakifunga mara 10 ni maamuzi yao wenyewe. So sioni kitu cha ajabu hapo.
Au si? Ya, labda ni kitu gani ambacho kingine ambacho uliona kilipelekea mpaka Malkia Zuu kuamua kufunga ndoa na Nyago Man?
Ile ilikuwa ni lazima kwanza. Ilikuwa ni lazima na ilitakiwa iwe hivyo. So hata sijui, yani ilitakiwa tu iwe hivyo.
Ilitakiwa hivyo. Kwa nini mpaka useme ilitakiwa iwe hivyo?
Kwa sababu wanapendana. Mimi nitatumia hiyo kauli ya kupendana kwanza. Alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Kauli ya kupendana. Na moja kati ya kauli ambayo sasa hivi inaumiza vichwa vya watu sana na mashabiki wa Nyago Man pamoja na Malkia Zuu, watu wanaelewa kuwa Nyago Man ashawahi kuwa wake watatu bwana na nao ndani, ila baada ya kumwoa Dogo Zuu akatumia kauli ya kusema kuwa alikuwa bado hajaoa, sasa hivi ndo ameoa. Labda unahisi Nyago Man kutoa kauli kama na ile ilikuwa inamaanisha nini?
Nadhani aishaifafanua yeye mwenyewe na aishaongea na maana yake kwa nini alisema vile.
Yeah.
Yote yuko kwenye mamedia huko. Mimi sina tena, sina kingine cha kusema, na kama ameoa, yes, ameshaongea.
Au si?
Kuwa ile ilikuwa ni akili ya utoto, sasa hivi anatuzima sijui na nini, aishaongea kila kitu. Nadhani aishaifafanua.
Kwa hiyo kwa mtazamo wa Fetty au vipi, unahisi kama Nyago Man alivyotumia kauli kama na ile ni kuonesha huyo ambaye amempata ndo bora zaidi ya wale ambao walitangulia au vipi?
Ni kama hivyo na si hivyo. Nikizani ashaviongea, ashaongea kwenye mamedia akafafanua. Mtoto wangu kwa alia.
Au si? Ya, na tumalizie au vipi? Labda una lolote lile la kumshauria rafiki yako Dogo Zuu kuingia kwenye ndoa?
Cha kumshauria, maisha ya ndoa ni matamu, aingie vizuri tu, asikuwe na hofu.
Siku na
Aishi vizuri. Sina cha kumshauria, mengine tushaongea inbox.
naye
Kikubwa uzima.
kubwa uzima. Neno lolote la kuambia mashabiki ambao walikuwa wanadadisi ngoma hii hapa ambayo ilitoka hapa majuzi kati na sasa hivi najua ina siku 5 kule mchini YouTube ya kwako pamoja na Emoda au vipi? Na pia neno lolote la kumwambia Dogo Zuu kuhusiana na ndoa yake hapa, na pia neno lolote la kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia mdau.
Kuhusu huo wimbo mimi sijui nao, ni wimbo wake kwanza, sio wimbo wetu, ni wimbo wake, atajijua mwenyewe. Kwa hivyo vya kufafanua ataongea mwenyewe. Kuhusu rafiki yangu ndoa yake nimeipenda, yani kuhusu ndoa yake namtakia maisha marefu tu kwenye ndoa yake na ndoa njema.
Au si? Yeah.